Yes, I hope you good kokote unaponisikiliza. Welcome to Bona Story, chimbo ambalo waga tunasogezeanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba kibongo bongo bwana Diamond Platnumz hatuwezi kumwacha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndo msanii ambaye anaongoza kwa kusaini deal nyingi sana ambazo anazipata kupitia muziki wake. Sasa kuna kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Warner Music Group ambao wametangaza deal ya partnership na msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz pamoja na record label yake ya WCB Wasafi. Deal ambayo itaziconnect WCB Wasafi, Zik Media na Warner Music South Africa kufanya kazi kwa pamoja chini ya mwamvuli wa Warner. Sasa ukubwa wa Warner Music na mafanikio ya wasanii wenye majina makubwa wanaofanya kazi chini ya Warner unatupa matumaini kama Watanzania kuiona hatua kubwa ya wasanii kutoka Tanzania wakifanikiwa, ikiwa kipaumbele tajwa cha deal hiyo ni kuhakikisha wanapanua soko la muziki wa Diamond na WCB Wasafi kufika mbali zaidi. Sasa mabwana bwana wameweza kusign deal na Diamond Platnumz na wamesema kwamba deal hili wamesign kwamba nia tu ni kufikisha muziki wa Tanzania mbali zaidi, na tunaona pia hapa Wasafi nao pia wameweza kupewa shavu, ila huu mkataba si au hili deal sio la Diamond Play la peke yake. Tumeona pia wasanii pia ambao watakuwepo kwenye WCB ama lebo ya WCB kwa ujumla nayo itanufaika kwa namna moja ama nyingine kutokana na hili deal ambalo Diamond Platnumz ambaye ameweza kusign na vitu hizo. Sasa katika kusign deal hiyo Diamond anasema kwamba ameitengeneza Wasafi kutoka chini hadi ilipofika na ana imani Warner na Ziki ni partnership sahihi na anaamini watasaidia kumfikisha kwenye malengo. Anachokitazama zaidi sasa ni kuitumia vyema network ya Warner na kuhakikisha muziki wake unafika ulimwengu mzima. Sasa hicho ndo alichoweza kukizungumza Diamond kwamba anatamani kwamba, yani anasema kwamba deal hili ambalo amelipata atalitumia vizuri, muziki wake uweze kufika duniani kote na lebo yake pia iweze kufahamika. Sasa Diamond Platnumz bwana ameweza kusign hilo deal na hii kampuni kubwa ambayo inafahamika kwa jina la Warner Music Group ambayo inafanya kazi zake huko nchini South Africa. Sasa hii kampuni bwana na ishafanya kazi na wasanii wakubwa kidogo na wenye majina. Sasa Diamond Platnumz tunaona kabisa kabisa anazidi kupiga hatua kila itwayo leo kwenye muziki wake. Sasa una lipi la kuniambia we msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza sasa hivi juu ya deal ambalo Diamond Platnumz ameweza kusaini na kudondosha wino, tayari yuko tayari kufanya kazi na hawa watu kama ma partnership, na tunaona WCB iko imeingia hapa nayo ikisaidiana na hawa Zik Media pamoja na hawa Warner. Kwa hiyo itakuwa ni bonge moja ya partnership ambayo itafanya biashara ya muziki wa kibongo pia nao ukasogea kwa namna moja ama nyingine. Una lipi la kuniambia mwanangu? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswahili nitapita nazo kama kawaida, lakini pia usiache kucomment, kushare na kulike. Pia usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kila itwayo leo, kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili kuniita mwanasheria inakuwa vyedi zaidi. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi ambayo kila siku yanakuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Good day.